Naomba utulivu ndugu zangu. Jamani, mimi kwa jina nadhani sio geni, naitwa Dr. Kumbuka. Juzi kupitia peji ya dada yangu Mange Kimambi ilipostiwa picha nikituhumiwa nimemlawiti mtoto wa miaka 17. Si mengi yalielezwa. Mtoto huyo akisemekana anaitwa Joeli, mkazi wa Mbagala, na akidai kwamba alikuja nyumbani kwangu nikamlawiti kwa sababu ya kumsaidia kisanaa hawezi kutoka. Sikupaniki kwa sababu ninaamini mimi mwanadamu, ila kiliniuma, kitu ambacho kilifikia maamuzi nifanye maamuzi magumu sana, lakini Mungu namshukuru kwa kunipa subira. Lakini panapo majaliwa subira yangu imenifanya leo nimempata Joeli. Huyu ndio Joeli. Niliambiwa nimemlawiti, niliambiwa nikakuja nyumbani kwangu nikampa kinywaji chenye madawa akalala. Lakini safari yangu mimi na Joeli, Joeli alikuja nyumbani kwangu mimi akiwa na matatizo, na mimi ndo nilomtumia usafiri umfuate Joeli mpaka kuja nyumbani kwangu. Kipindi Joeli anakuja nyumbani kwangu akanipiga picha. Picha hizo akaziambatanisha kama nilikuwa namuingilia kinyume na maumbile. Akasema nimemlawiti. Akachukua zile picha zikapelekwa kwa Mange Kimambi. Mange akapost kwenye peji yake. Walioporomoka na matusi wameporomoka. Watu wangu wa muhimu wote walinipigia simu, kiukweli sikujua kujibu nini. Lakini leo nimempata Joeli. Nimetumia nguvu nyingi mpaka nimempata Joeli. Ndio maana sikutaka kuongea chochote kwenye Instagram mpaka nimpate Joeli. Joeli, wa Tanzania wanakusikia.
Dr. Kimambi, naomba unisamehe sana. Hayo maneno yote ambayo yanaongeleka ni ya uongo. Mimi
Joeli, naomba uongee, wa Tanzania wakusikia.
yule jamaa yule mimi nilikuwa nawasilianaga naye. Niliwahi kumwambia anisaidie kunitafutia wasanii ambao wataweza kunisaidia. Lakini akawa ananizungusha zungusha. Sasa nikamtumia message nikamwambia nimempata dokta na ameniahidi kuwa atanisaidia.
Ongeza sauti.
Na hapa nilivyo ndo naelekea nyumbani kwake, kwa hiyo nashukuru kwa msaada wako wote. Hapo hapo nikaona message akanitumia akaniambia, dogo acha ujinga. Wewe si unataka hela? Nikasema ya nahitaji hela, sika una nini? Akaambia ukifika hapo upige dokta picha na umsingizie kuwa amekulawiti. Mimi nitafanya mpango, nitakupa 500,000 na nitakutoa kisanaa. Mimi kwa sababu nilikuwa na shida.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Mimi kwa sababu nilikuwa na shida nikasema acha nikubali. Nilipofika kwa dokta, alipokuja kunipokea hapo getini, alikuwa amevaa bukta, nikaa nimempiga picha. Tulivyoingia ndani mwake tena nikaa nimempiga picha.
Nilivyoingia ndani kwangu picha ulinipiga nilikuwa nimefanya nini?
Ulikuwa umetoka bafuni kuoga. Ukaambia nikurushie taulo. Nikaa nimekupiga picha nikiwa nimekurushia taulo. Baada hapo ukawa umenishtukia. Dokta akawa amenishtukia hizo picha. Akachukua simu yangu akanihoji hapo. Lakini nashukuru Mungu hajanifanya kitu chochote, hajanipiga, aliniachia mimi nikaondoka.